Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Umdatul Ahkami min kalami khairil anami. Tulishia katika mlango nazungumzia masala ya hija. Leo katika babu dukhuli Makka wa ghairihi, mlango unazungumzia kuingia Maka na mengineyo. Kuingia Maka kwa hali gani? Kwa hali ambayo ya Muislamu kukusudia hija pamoja na umra, ibada ambazo ni kufungamana kwa ajili ya kuingia Maka. Alhadithu alawwalu, hadithi ya kwanza, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dakhala Makkata, aliingia mtume wa Allah mji wa Maka amal fathi, mwaka wa fathi, fathi Maka. Wa ala ra'sihi, na juu ya kichwa chake mtume sallallahu alaihi wasallam almighfaru, amevaa kofia ya chuma. Falamma nazaahu, wakati alipoivua hiyo kofia ya chuma, jaahu rajulun, akamjia kwake yeye mtu. Faqala, akasema yule mtu, inna ibna Khatali, hakika ibnu Khatali mutaalliqun bi astari alqaaba, amejitundika katika panzia ya Alkaaba. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uktuluhu, mueni huyo. Huyu Ibnu Khatali kana murtada, alikuwa ameritadi, alikuwa murtadan, aliritadi, lakini kabla kuritadi alikuwa ni kafiri. Baadaye akasilimu. Baada ya kusilimu akawa ni shairu, ni mwimba mshairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baadaye akaja kuwa mzuri sana katika dini ya Uislamu. Baada ya muda mwingi kupita kukaa karibu na Mtume, akawa mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaritadi huyu bwana. Baada ya kuritadi akaenda kwa makafiri wenzake huko na kujinadi kwamba hakuwa huyu Muhammad hajui chochote, hafahamu chochote. Alikuwa akimsema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baada ya yeye kuritadi hakuna kitakachoendelea kwa Mtume, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni msaada kwa Mtume. Ndio aliyatangaza haya. Baadaye huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa oda kwa masahaba, popote atakapokutwa atolewe kichwa, si lazima mpaka Mtume amuone. Sasa wakati akaona msacho ni mkali, upelelezi ulikuwa ni mkubwa, huyu bwana akaja kujificha katika astari ile panzia ya Al-Kaaba. Wakati aliposikia maneno kwamba mji wa Maka hapafai kuliwa damu, hapafai kumwagwa damu, hapafai kuliwa kwa mtu, basi yeye akakimbilia pale ili aweze kuokoka na upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na amri hiyo. Lakini Mtume akatoa amri auliwe pale mji wa Maka. Kama tunakumbuka katika mlango wa nyuma huko tulipita kuonyesha kwamba Maka haimwekei hima, haimwekei ulinzi, haimkingi mtu dhalim, haimkingi mtu ambaye amefanya ufasiki, isipokuwa utamkinga yule ambaye ameepukana na mabaya na hayo ya kidhulma. Na huyo alifanya dhulma Ya kumsemea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kusema vibaya Uislamu. Ndo kauli ya Mtume aliposema kutuluhu, muweni, hata kama amejifunika panzia ya Alkaaba. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma, raza Allah ziwe juu yao baina baba na mtoto, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, dakhala Makkata, aliingia Makka, min Kadai. Kadai ni ismun makani, aliingia sehemu ya Kadai, minathaniyati al-ulya, kutoka katika mlima wa juu au njia ya juu, sehemu ya mlima hiyo. Thanai ni jabalun, ni mlima, allati ambao bilbathai, upo katika bathai huo mlima. Wa kharaja minathaniyati sufla, pia akatoka katika mlima njia ya chini. Wakati anaingia Maka akaingia njia ya juu ya mlima, na wakati anapotoka alitoka njia ya chini katika huo mlima. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma qala, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albaita, aliingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye baita. Sasa baita ni ile Alkaaba. Wa Usamatu ibnu Zaidin, pamoja na Usama ibnu Zaidi, wa Bilalu, pamoja na Bilali, wa Uthmanu ibnu Talha, na Uthman bin Talha. Faaghlaqu alaihim baba, basi wakafunga juu yao mlango. Falamma fatahu, wakati walipofungua mlango, kuntu awwala, nikawa wa kwanza, man walaja au man walaja, wa kupenya, nikawa wa kwanza wa kupenya katika huo mlango. Falaqitu Bilalan, basi nikakutana na Bilali wakati nilivyopenya. Fasalathu, nikamuuliza Bilali, hal salla fihi Rasulullah, je, aliswali sehemu hiyo mtume wa Allah? Faqala, akasema Bilal, naam, ndiyo. Baina alumudaini, kati ya nguzo mbili, alyamaniyaini, ambazo zipo yamaniyaini, bimaana zipo kulia. Na hadithi hii imefungana sana katika masala ya hija, na nadhani tumefahamiana kupitia mlango huu na hadithi hii. Alhadithu rabi'u, na hadithi ya nne, an Umara radhiyallahu anhu annahu jaa ila alhajari, hakika Umar alikuja hadi katika jiwe alaswadi, ambalo jeusi, faqabbalahu, akalibusu, waqala, na akasema, inni la a'lam, mimi najua natambua, annaka hajarun, hakika wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa'u, haudhuru wala haunufaishi. Walaula anni, na lau isingekuwa kwangu mimi, na lau hakika mimi, raaitu nabiyya, kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyafanya haya, yukabiluka, anakubusu, ma kabaltuka, nisinge kubusu. Haya maneno asema Umar ibn Khattab kulisemesha jiwe. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano, an Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashabuhu, na masahaba wake, Makkata, mji wa Maka. Faqala almushrikuna, akasema Kuambia washirikina, au faqala almushrikuna, akasema wakasema washirikina, wakanadi washirikina, innahu, hakika mambo yalivyo, yaqdamu alaikum, watafika kwenu nyinyi, qaumun, watu, wahanatuhum, na wamezohofika kwa wao, homa na homa, Yathriba, ya kutoka huko Yathriba. Fa amarahum an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi akawaamrisha wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yarmulu al-ashwata thalatha, kukimbia mikimbio mitatu, wa anyamshu, na watembee, mabaina rukunaini, kati ya zile nguzo mbili ambazo tumepita huu nguzo mbili alyamaniyaini. Walam yamnauhum, na wala hakuwakataza yeye, anyarmulu al-ashwat kullaha, watembee katika nini? Katika mizunguko yote, hakuwakataza kule kwa kutembea, illa isipokuwa al-ibqa'u alaihim, kuwaonea huruma juu yao. Alitumia njia ambayo ya kuonea huruma zidi yao, ndio maana akawapa nafasi pia ya kufanyaje, ya kutembea. Hiyo yarmula naweza kupita kukimbia. Kwa hapo utarekebisha kwa kutumia walam yamnauhum, na wala hakuwakataza wao, an yarmulu al-ashwaq, kukimbia hakuwakataza, kulluha, mara zote, illa isipokuwa al-ibqa'u alaihim, kuwaonea huruma juu yao. Alhadithu sadis, hadithi ya sita, an Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma qala, sema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimwona mtume wa Allah, hina yaqdamu Makkata, wakati anapoingia mji wa Makka, idha stalama rukna al-aswad, wakati anapoigusa nguzo nyeusi, awala, jambo la mwanzo, ma yatufu, wakati anapotufu, yakhubu thalathat ashwat, kisha anakimbia mikimbio mitatu. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qala tawafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajjati alwada'i, alitufu Mtume sala katika hijjati alwadaa, ala ba'ir, juu ya nani? Ya ngamia, akawa anatufu. Yastalimu rukna bi mihjani, alikuwa akigusa nguzo kwa kutumia mihjani. Almihjanu ni asan au asan ni kifimbo, mahniyatu rasi, ambayo imepinda juu. Sisi kwetu tunaita ni mkongoji, ile ambayo inapinda kwa juu kwa kushikia kule. Kwa hiyo akawa anagusa nguzo kupitia hile, kwa hiyo sio lazima ukagusa na mkono. Alhadithu thaminu, hadithi ya nane, an Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhu qala, amesema lam ara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sikupatapo kumwona mtume wa Allah yastalimu min albaiti, anaigusa tokana na ile Kaaba, illa ruknaini alyaminayaini, isipokuwa zile nguzo mbili ambazo zipo yaminayaini. Mlango unafuata babu tamattu'i, mlango wa tamattu'i. Tamattu'i lughatan, tukija kuona kilugha wanachuoni tuambia al-intifa'u bishai'in, ni kule kunufaika kwa kitu unakifanya ili upate faida zaidi. Wataldhadha bihi, na kufurahika na iko kitu kwalo. Wa istilahan, na kiistilaha, ay yuhrima Almuslim, ni kuhirimia Muislamu bil umrati, kufanya umra, fi ashhuri alhajj, katika miezi ile ya hija, sawa, katika ile miezi ya nini ya hija, lakini hafanyi hija isipokuwa anaanza kwanza kufanya umra, sawa. Thumma yuhrimu bil haji, akishafanya umra kisha anaenda kufanya nini? Anafanya hija fi ami nafsihi, katika mwaka huo huo mmoja, mwaka huo huo na miezi hiyo hiyo, kasoro tu utofauti, yeye anaanza kufanya umra kisha anakuja hija. Na yusama, na huitwa sempuli hiyo inaitwa haju tamattu'i, huitwa hivi. Na hukumu yake annahu yajibu alayhi alhadi, kwamba lazima achinje huyo, sawa, achinje katika tamattu'i, achinje in istataa, akiweza hilo. Kama akishindwa, fa illam yastati, akishindwa, sama 10 ayyam, atafunga yale masiku mangapi? Masiku 10 ambayo yameelezwa kule ndani ya Qur'ani kwamba 3 atafunga wakati uko hija, 7 atarudi kumalizia wapi? Nyumbani kwake, na jumla itakuwa ni 10. Wallahu a'lam. Haya, alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abi Jamra Nasri ibn Imrana ad-Dubai qala, amesema sa'altu Ibn Abbas, nilimuuliza Ibn Abbas anil mut'ati, kutokana nini? Mut'ati, anil mut'ati, kutokana na mut'ati. Fa amarani biha, akaniamrisha kuifanya hiyo mut'ati, akaniamrisha niifanye. Wasaaltuhu, na nilimuuliza yeye anil hadi, kutokana na hadi. Hadi ni ile kichinjwa ambacho kinachochinjwa kwa ajili ya mut'a. Faqala, akasema fihi jazura au jazurun, pana ndani ya kuchinja huko ngamia au bakaratun au ng'ombe au shatun au mbuzi au shirkun au kufanya ushirikiana, yani kushirikiana mtu na mtu au watu watano wakashirikiana, kuna ng'ombe au mfano wa ng'ombe. Fi dami, katika ile damu. Qala, akasema wakana nasu, na alikuwa watu karihu ha, wanachukia hilo. Fanimtu, basi nililala. Faraaitu fi manami, nikaona usingizini kwangu, kaanna insanan, kana kwamba mwanadamu, yunadi, ananinadia, ananadi, anapiga mayohe, haju mabrurun, hija njema imekubalika, wa mut'atun mutakabbalatun, na mutaa ambayo iliyokubalika. Faataitu Ibn Abbas, nikamwendea Ibn Abbas, fahadathtuhu, nikamsimulia, fahadathtuhu, nikamwelezea. Faqala, akasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa, sunnatun Abi Qasim, hiyo ndo sunna na ni mwenendo Abi Qasim. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abdillah ibn Amri Umara radhiyallahu anhuma qala, amesema tamattaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifanya tamattu mtume wa Allah fi hajjati alwadai, katika hija ya wadai, bil umrati, kwa kufanya umra, ila alhaji, kisha kamalizia hija, wa ahada, na akachinja mnyama, fasaqa ma'ahu hadiya, kisha akamkokota, fasaqa ay qadahu, akamkokota pamoja naye huyo mnyama, mi Dhil Hulaifa, kwenda katika kutoka Dhil Hulaifa, kutoka katika Dhul Hulaifa. Wa badaa rasulna, alianza Mtume sallam, wa ahalla bil umra, na akafanya ile tahlili za umra, thumma ahalla bil haji, kisha akahirimia hija. Fatamattaa nnasu, na watu wakafanya tamattu maa rasuli sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume wa Allah. Fa ahalla bil umrati ila alhaji, akahalalikiwa kwa umra, akahirimia umra kuelekea hija. Fakana minan nas, basi walikuwa miongoni mwa watu, man ahada, ambao waliochinja.
Fasaqa hadiya, basi wakakota wanyama min Dhulhulaifa, kutoka Dhulhulaifa. Wa minhum, na miongoni mwao, man lam yuhdi, hawakuchinja. Falamma qadima Rasulullah, wakati alipofika mtume wa Allah, qala, akasema linnasi, huambia watu, man kana minkum ahda, yoyote ambaye amekuwa na nyinyi ana mnyama amechinja mnyama, fa innahu, hakika yeye, la yahillu min shay'in, aiwi halali kutokana naye chochote, harama minhu, ni haramu kwake yeye, hata yaqdhiya hajjatahu, mpaka imalize nini hija yake au hajjahu, hija yake. Wa man lam yakun ahada, na yule ambaye hakuwa na yeyote wa kuchinja, falyatuf, basi atufu bilbaiti alkaba wa bisafa wal marwa, na ende Safa na Marwa, walyuqsir, na anyoe, walyahlil, na alete zile tahlil, thumma liyuhilla bilhaji, kisha irimie hija, walyuhdi, na achinje. Faman lam yajid hadiyan, na ambaye atakayekosa kichinjwa, falyasum thalathata ayamin fil hajj, afunge siku tatu katika hija, wa sab'atan, na siku saba, idha raja ila ahli, pindi atakaporudi kwa watu wake. Fatafa Rasulullah, akatufu mtume wa Allah, hina qadima Makka, wakati alipofika Makka, wastalama rukna awwala shay'in, na akaigusa nguzo ya kwanza katika kila kitu ambacho alichokianza hija. Thumma khaba thalathata atwafi, kisha akakimbia akatembea haraka tawafu tatu min sab'i, kutoka kwenye saba, min sab'i, kutoka katika saba na tatu zilizobaki anatembea. Wa mashya arba, na akatembea mara nne. Wa rakaa hina qadha tawafahu, na karukuu wakati alipomaliza kutufu, bilbaiti, katika albaiti, inda maqami ruknaini, wakati ya maqami ruknaini, tunaita maqami Ibrahim. Thumma insarafa, kisha kuondoka. Faata safa, akaenda Safa, watawafa bisafa wal marwa, akatufu Safa na Marwa, sab'ata atwafi, tawafu saba. Thumma lam yahlil, kisha hakuleta tahlil min shay'in, kwa kitu chochote, haruma minhu, kwa haramu kwake yeye, hata qadha hajjahu, mpaka alipomaliza hija yake. Wa nahara hadiyahu, na akachinja mnyama wake, yauma nahari, siku ile ya kuchinja. Wa afadha, basi akatekeleza hija. Fatafa bilbaiti, akafanyaje? Akatufu alkaaba. Thumma halla, kisha kukamhalalikia, min kulli shay, kutokana na kila kitu, harama min, kile kilichokuwa haramu kwake. Wa faala, na akafanya, mithla, mfano, ma faala rasul, yale ambayo ameyafanya Mtume sallam, bi maana watu wengine wakayafanya yale ambayo Mtume amefanya. Man ahda, yoyote mwenye kuchinja, wasaka hadia, akamkokota yule mnyama wake, minan nas, miongoni katika watu, mpaka akhir hadithi, mpaka huko mwisho wa hadithi. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu, an Hafsata zauji Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Hafsa mke wa Mtume, annaha, hakika yeye, qalat, yasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ma sha'nu nnas, lipi jambo la watu, halu min al-umrati, kwamba wamefanya hili kutokana na umra, walam tahillu anta, na wala wewe haukufanya hija, min umratika, kutokana na ile umra yako. Bimaana kwamba ana kama anauliza swali kwamba wewe umefanya hili ya umra na wala katika umra hukufanya hija. Faqala, akasema Mtume, inni, hakika mimi, labbattu ra'si, nilifunga kichwa changu, wakalattu haji, na nilimkokota mnyama wangu, fala ahillu, wala sikufanya hija, hatta anhara, mpaka nilipochinja. Bi maana kwamba anamuonyesha kwamba mimi nilifanya umra nikachinja kisha nikahiji, na watu wafanye hivi.
Alhadithu rabi, hadithi ya nne, an Imrana ibn Husayn qala, sema unzilat ayatu, ilitelemshwa aya almut'ati, inahusiana na mut'ati, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Allah. Fafa'alnaha, tukafanya hivyo, ma'a rasulillah, pamoja na mtume wa Allah. Walam yanzil qur'anun yuharrimuha, na wala haikutelemka Qur'ani ya kuikataza kuiharamisha hiyo mut'ata au mut'ati, haikuharamishwa. Walam yanhu anha, na wala haikukatazwa kwake hiyo muta, hata mata, mpaka ilipokufa mtume. Qala rajulu, akasema mtu, bira'yihi, kwa kupitia mawazo yake, masha, atakayetaka. Qala al-Bukhari, akasema Bukhari, yuqalu, husema, innahu Umar, huyu ni Umar, yeye ndiye kasema maneno haya kwa marai yake. Walilmuslima, kupitia riwaya ya Muslim, nazalat ayatu mut'ati, ilishuka aya mut'ati, yani mut'atu alhajj, masala mut'a kupitia hija. Wa amara nasa, na kuamrishatu biha, kufanya hiyo mut'ati, biha hiyo mut'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nani aliamrisha? Huyu mtume wa Allah. Thumma kisha lam tanzil ayatun, haikushuka aya tansakh, kufuta au kuondosha ayatun mut'ati alhajj, kufanya muta katika hija. Walam yanhau anha, na wala hakukatazwa kwa hiyo mtume kutokana na hiyo muta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hata mata, mpaka alipokufa. Wala huma maana ya wala huma, na wana kwa hao wawili, bimaanaha, katika maana ya hayo maelezo.